Waheshimiwa viongozi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na yote amefanya kazi kubwa sana kwenye elimu ya juu. Ni kweli kwamba hatuwezi kusema yale ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya. Sisi sote ni mashahidi kwa kazi kubwa pamoja na uwanamke wake, lakini amesimama kweli kweli kuendeleza yale ambayo yaliachwa na rais wetu aliyepita, Mungu amrahamu. Mabadiliko yoyote kuyaendea mafanikio ni hatua, na sisi kama jumuiya, taasisi au wasomi wenyewe tunamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tunamuhakikishia kura zote za wanafunzi wa vyuo vikuu ni za kwake. Na mimi nataka leo tutoke hapa na maazimio. Sisi hatumuungi mkono kwa sababu yeye ni mwanamke, ila tunamuunga mkono kwa kazi kubwa ambazo amekuwa akizifanya na zinaonekana. Waheshimiwa viongozi, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa, ametujengea mabarabara, lakini kwenye elimu ya juu amefanya kazi kubwa ya kutuletea miradi ya maendeleo kwenye vyuo vyetu, na sisi tumekuwa mashahidi. Lakini hata sisi wanafunzi moja kwa moja tunanufaika. Ukiachana na boom, kuna mambo mengine tofauti na hizo boom. Kwa hivyo hii sasa inatutosha sisi kumhakikishia yeye kwamba 2025 imefika, na sisi kama vijana wake tunamuhakikishia kuwa kura zetu za ndio zote ni za nani? Za kwake. Samia, Samia. Mheshimiwa Rais tutampa mitano tena. Kwa hiyo waheshimiwa viongozi, leo hapa tutamchangia Mheshimiwa Rais pesa ya kuchukua fomu, na mimi nitamkabidhi mkuu wa mkoa akatuwakilishie ili iwe zawadi yetu kwa Mheshimiwa Rais, lakini tunamuahidi kwamba kura za wanafunzi wa vyuo vikuu zote ni za nani? Ni za kwake. Sasa waheshimiwa viongozi, tumefanikiwa kufanya harambee yetu ya kumchangia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, na tumepata shilingi 1,470,000. Kwa hiyo pesa hizi, Samia oye! Samia! Kwa mimi niwashukuru sana kwa mchango wenu huu. Tutaimba tukimaliza. Kwa hivyo pesa hizi nitamkabidhi Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa niaba yenu, atuwakilishie kwa Mheshimiwa Rais, na tumwambie hii ni nyongeza, aongezee pale kwenye fedha za fomu ilipopelea, na huu ni mchango wetu sisi kama wanafunzi wa elimu ya juu. Samia oye! Waheshimiwa viongozi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na yote amefanya kazi kubwa sana kwenye elimu ya juu. Ni kweli kwamba hatuwezi kusema yale ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya. Sisi sote ni mashahidi kwa kazi kubwa pamoja na uwanamke wake, lakini amesimama kweli kweli kuendeleza yale ambayo yaliachwa na rais wetu aliyepita, Mungu amrahamu. Mabadiliko yoyote kuyaendea mafanikio ni hatua, na sisi kama jumuiya, taasisi au wasomi wenyewe tunamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tunamuhakikishia kura zote za wanafunzi wa vyuo vikuu ni za kwake. Na mimi nataka leo tutoke hapa na maazimio. Sisi hatumuungi mkono kwa sababu yeye ni mwanamke, ila tunamuunga mkono kwa kazi kubwa ambazo amekuwa akizifanya na zinaonekana. Waheshimiwa viongozi, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa, ametujengea mabarabara, lakini kwenye elimu ya juu amefanya kazi kubwa ya kutuletea miradi ya maendeleo kwenye vyuo vyetu, na sisi tumekuwa mashahidi. Lakini hata sisi wanafunzi moja kwa moja tunanufaika. Ukiachana na boom, kuna mambo mengine tofauti na hizo boom. Kwa hivyo hii sasa inatutosha sisi kumhakikishia yeye kwamba 2025 imefika, na sisi kama vijana wake tunamuhakikishia kuwa kura zetu za ndio zote ni za nani? Za kwake. Samia, Samia. Mheshimiwa Rais tutampa mitano tena. Kwa hiyo waheshimiwa viongozi, leo hapa tutamchangia Mheshimiwa Rais pesa ya kuchukua fomu, na mimi nitamkabidhi mkuu wa mkoa akatuwakilishie ili iwe Zawadi yetu kwa Mheshimiwa Rais, lakini tunamuahidi kwamba kura za wanafunzi wa vyuo vikuu zote ni za nani? Ni za kwake. Sasa waheshimiwa viongozi, tumefanikiwa kufanya harambee yetu ya kumchangia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, na tumepata shilingi 1,470,000. Kwa hiyo pesa hizi, Samia oye! Samia! Kwa mimi niwashukuru sana kwa mchango wenu huu. Tutaimba tukimaliza. Kwa hivyo pesa hizi nitamkabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa niaba yenu, atuwakilishie kwa Mheshimiwa Rais, na tumwambie hii ni nyongeza, aongezee pale kwenye fedha za fomu ilipopelea, na huu ni mchango wetu sisi kama wanafunzi wa elimu ya juu. Samia!